Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima, namshukuru Mungu pia kwa wokovu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, utajifundisha mengi katika hii chaneli. Roho Mtakatifu ananitumia kama chombo kupitisha maarifa kwa watu. Yes, neno linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So Roho Mtakatifu anapofanya makao kwetu anatufundisha, maana ni mwalimu. Yes, yeye ni mwalimu wetu sisi wote. Yeah, so kama wewe ni mwenyeji nakushukuru, natumai unabarikiwa na unapata kitu katika hii chaneli. Yaani maarifa unayopata hapa yanakusaidia, natumai hivyo. Yeah, na pia nakushukuru kwa support yako, aidha ya kuwa una like, aidha ya kuwa una comment, aidha ya kuwa una share ujumbe huu na watu wengine, ili pia wapate maarifa haya na waokolewe kutoka kwa mitego ama kutoka kwa shimo walilowekwa ndani la utumwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani ni mbaya, kazi yake ni uharibifu, kazi yake ni kuangamiza. So shetani huja kuiba, kuharibu na kuua. So unapokosa maarifa, probability iko high kuwa atakunyanyasa na atakufinyilia chini, na mwishowe huenda hautaingia mbinguni kwa sababu ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ukiona ni kawaida, maana shetani amekupofusha fikra ama amefunga ufahamu wako. So tuambie Mungu atufungue ufahamu wetu sisi wote tuweze kujua kati ya kitu kibaya na tuweze kuepukana nacho. Mungu atufungue ufahamu tuweze kujua mabaya na tuepukane nayo zaidi, tufuate yale mema anayotaka yeye, yani tufanye kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna kitu ambacho nimetofautiana na watu hapa. Kuna comment ambayo nilicomment kwa post fulani hapo, nilikuwa naambia mtumishi wa Mungu fulani hapo, sitamtaja hapa, kuwa jaribu nguo zake ziwe za mikono mirefu, yani long sleeve dresses, magauni ya mikono mirefu akuwa anavaa hizo. Maana unapovaa nguo ambazo ni za mikono mifupi na unakiri uchaji wa Mungu, hapo kuna question mark. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani unapokuwa unavaa mavazi ya mikono mifupi na unakiri kuwa unamcha Mungu, hapo kuna question mark. Kama umeokoka, kuna vitu vingi ambavyo Roho Mtakatifu atakufundisha wewe tu mwenyewe, na pia atataka ufanye utafiti ili upate maarifa hayo. Utasoma neno na huenda atakufunulia kitu. Unapokuwa unapitia neno na kitu kingine, atakufunulia kitu kupitia kwa maono au ndoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilicomment pale nikasema atry kuvaa nguo za mikono mirefu, but watu wengi walichukulia negative. They took it in a negative way, wakaanza kunishambulia pale, tukawa tumetofautiana. Mimi nilistiki kwa hiyo point kuwa wasichana ama wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu wawe wanavaa mavazi ya kumpendeza Mungu. Na nimefundisha sana kuhusu mavazi jinsi First Timothy 2 kuanzia 9 hapo ukiteremka utapata wanawake wanaambiwa, wacha tunisome ndio wengi waseme hawakusikia, damu yao isiwe juu yangu ama isidaiwe mikononi mwangu. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninyi wote mmesikia neno na neno linatufundisha hapa jinsi ya kujiweka, jinsi ya kuvaa kama mwanamke anayeukiri uchaji wa Mungu, yani anayemcha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya ukiangalia neno hili tumeambiwa vile wanawake wa zamani walivyokuwa wanavaa, na pia tumeangalia jinsi neno linavyotaka tuvae. So mimi ningependa kusema hiki, nimefanya utafiti nikaona kulingana na jinsi wanawake wa kitambo waliokuwa na mcha Mungu ama waliokuwa katika dini ya Ukristo walikuwa wanavaa mavazi ya kumpendeza sana Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na gauni walizokuwa wanavaa zilikuwa loose, yani hazikuwa zinawakamata mili sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hizo gauni zilikuwa za mikono mirefu na walikuwa wanajifunga kichwa na kitambaa, na pia shingo haikuwa rahisi kuonekana na mikono pia haikuwa rahisi kuonekana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuvae hivyo.
Tuvae hivyo ili mwisho tuokoke. Wacha tu niwashuhudie. Nilikuwa napenda hizi nguo ambazo ziko na mikono mifupi, lakini Mungu aliponibadilisha, huwa nikivaa nguo ya mikono mifupi, yani nikivaa tu hiyo pekee, hata iwe ndefu aje, naonanga niko nusu uchi. Naonanga si vazi ambalo Mungu amekusudia. Na unajua nafsi huwa inakusuta unapofanya kitu ambacho Mungu hataki. Roho ataongea tu ndani yako, atakwambia haha, hii mimi sitaki uvae, nataka uvae ile. So hivyo ndio Roho Mtakatifu hutuongelesha ndani mwetu, tunasikia kuhukumika tunapovaa vazi la aina fulani ambalo Roho mwenyewe hataki. Atakwambia tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mimi ningali nina stick kwa point ya kuwa wanawake mvae magauni ambayo yako loose, yani haishiki mwili uonekane. Maana neno katika Mathayo, I think ni chapter 5 verse 28 ama Filemisi. Yani hiyo nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yeah. So mwanamume anapokutazama kama umevaa nguo ambayo imekubana na hata iwe ndefu aje na akutamani, utakuwa ushakwisha zini naye. So unaandikiwa hiyo kosa. So wengi wameingia katika ya makosa bila wao kujua, kuvaa tu, yani kupitapita huko, mwanamume akakuangalia akatamani, akakutamani, akaanguka katika uzinzi nao moyoni mwake. So tutubu sana makosa kama na hayo, huenda tulishawahi fanyanga na hatukujua ni makosa. So tutubu na tuambie Roho Mtakatifu atuelekeze jinsi ya kuvaa. Ambia Mungu akuumbie moyo ambao ni wa kupondeka, moyo ambao ni mwepesi wa kubadilika. Anaposema kitu hakika, usifanye huo moyo wako kuwa mzito. Mungu atakutengeneza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kitu kingine chenye ninaongeza cha mwisho ni kuwa mwanamke hafai kuvaa mavazi ya mpasayo mwanamume, na vivyo hivyo mwanamume hapaswi kuvaa mavazi ya mpasayo mwanamke, na iko katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 au aya ya 5. So utaweza kusoma na kuambia Mungu akusaidie kuelewa kama uelewi. Maana wachungaji wengi nasikia sasa hivi wanapotosha watu kwa kusema eti oh, walikuwa wanaambia watu wa kitambo waliokuwa katika vita, na si eti mwanamke amekatazwa kuvaa longi. Wanasema mwanamke ameruhusiwa kuvaa longi. Ni vile wanasema watu wengine hawaelewi hayo maandiko. Lakini mimi ningependa tu kusema fuata chenye Roho Mtakatifu anakuelekeza kwacho. Usifuate mtumishi kwa sababu eti ni mkubwa tu anajulikana na watu wengi katika dunia hii, yani anapendwa, anafuatwa na watu wengi. Hiyo sio kigezo cha kuingiza mtu mbinguni. Mungu hata kuambia eti oh, kwa sababu ulikuwa unafuata huyu mtu na alikuwa maarufu, sasa utaingia mbinguni. Hapana mtumishi, hapana mtu wa Mungu. Hapa ni utakatifu, hakuna chochote najisi kitakachomkaribia Mungu. Mungu ni mtakatifu sana. Mungu ni mtakatifu sana. Kama unatamani kweli kuingia mbinguni, ambia Mungu akutengeneze kabisa na ufanye kulingana na mapenzi yake na ufuate maagizo yake, hakika utaokoka. Bwana asifiwe. Kama uko na swali utauliza, na subscribe ili usikose mafundisho yatakayofuata kwa video zitakazo uploadiwa. Usisahau kucomment na usisahau pia kushare, wengine pia waokolewe kupitia kwa mafundisho yatokayo kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Amina.